Na hivi sasa yupo Kisangani na maneno aliyoyaongea akiwa Kisangani yanaweka aweza kutia moyo, kwa sababu ni eneo nyeti na eneo ambalo rais alikuwa anatafuta nani anaweza kuja kuyafuta machozi ya Wakongomani, na ndio maana kwenye kichwa nimekuambia iandikwe uti wa mgongo wa Tshisekedi unakwenda kupona. Uti wa mgongo, kwa sababu serikali kama serikali tunasema jicho lake ni sheria, na huyu waziri wa sheria na mlinda mihuri wa Kongo, Kifaransa huku kwetu tunasema ministre de la justice et des gardes des sceaux, ni waziri wa sheria na mlinda mihuri. Huyu bwana Constant Mutamba yupo Kisangani kama ninavyokuambia, lakini amejibu baadhi ya maswali yaliyokuwa yanasubiriwa na Wakongo wajue majibu yayo. Kwanza kabisa, Tshisekedi kwa nini alifikia kumteua huyu jamaa huku jamaa mwenyewe akiwa ametoka kwenye chama cha upinzani? Kwenye serikali bwana, upinzani tunauweka pembeni endapo inatokea, endapo inakuja swala la kutengeneza nchi. Wakati ni swala hilo upinzani, watu huwa wanaombwa waweke upinzani chini. Sasa bwana Constant Mutamba ameeleza vizuri, nimependa sababu tangu alipoteuliwa ana mwezi mmoja yupo kwenye kichwa cha serikali na ni moja kati ya idara zenye nguvu kwenye nchi. Kwa hiyo idara la kwanza linaangaliwa ni idara la ulinzi. Idara la ulinzi ni idara la kwanza ambalo lipo nyeti sana. Hapo ndipo palipo nchi. Lakini kuna idara nyingine ya fedha, ni idara nyeti. Hauwezi kuvuka idara tatu haujakuta idara ya sheria. Kwa hiyo hii sehemu aiza hii ministeri ya sheria justice ni moja kati ya viungo muhimu, moja kati ya mikono, moja kati ya miguu, moja kati ya vile viungo vinavyotakiwa ili nchi iishi salama. Na twende kwa mfano kama alivyosema bwana Constant Mutamba, nimependa uti wa mgongo wa Rais Tshisekedi kweli wafanana kupona. Sheria ni uti wa mgongo. Mwili hauwezi kusimama sawasawa ukanyooka kama uti wa mgongo unaumwa. Na nchi kama nchi, sheria isiponyooka hamna chochote. Mtapanda, mtashuka, hakuna majibu yoyote. Hata wasoma Biblia wanasema kwamba sheria hufanya nini? Huiponya taifa. Katika kuzingatia sheria, katika kunyosha sheria, hata Mwenyezi Mungu hupenda hiyo nchi inayozingatia sheria. Kwa hiyo watu wasipozingatia sheria, kiungo cha sheria kikifa, jeshi watafanya vidudu na hawatahukumiwa. Watu wengine, mawaziri wengine watafanya madudu, hawatapata kuhukumiwa. Lakini kiungo hiki kikiwa sawa, hata ule uwizi kwenye serikali hupotea.
Naanza na mambo muhimu kwa swala la na swala la sheria. Sheria ikikosa nchini, moja kwa moja ni alama ya kwanza kwamba hamuna Mungu. Sheria ikikosa, Mungu hayupo. Na ni sheria zipi ambazo huwa zinaangaliwa? Kuna sheria zile za kulinda raia na mali zake, lakini kuna nchi zingine ambazo zina sheria za kupinga Mungu. Hatujaongelea hizo, tunaongelea sheria za raia kulindwa na mali yake. Basi wawekezaji aidha wazungu wanapotoka kwao na kuja kuwekeza makampuni kwenye nchi, jambo la kwanza ambalo huwa wanajifunza, wanaangalia, je, ile nchi inatembea namna gani na sheria. Kama ulimsikia waziri nani Rais Tshisekedi kila mara akisema kwamba sheria ya Kongo imekufa, ina maana aliyekuwa anasimamia alitumia mara nyingi msemo huo kwa Kifaransa, la justice congolaise est malade. Ila sasa hivi amepata namba 9 ambaye ni kijana wa miaka 36, Constant Mutamba. Huyu atakwenda kumfariji rais na kuinyoosha nchi na kuiweka mahala pema. Wawekezaji hujisikia raha kuja kwenye nchi endapo sheria ya nchi hiyo itakuwa inatekelezwa, endapo kutakuwa watu wa kufuatilia. Kama hakuna ufuatiliaji wa sheria, wawekezaji huwa wanaogopa kwamba wanaweza wakaporwe mali yao na kusiwe ufuatiliaji wowote, mali ikapotea. Wanaweza akatokea watu kuja kupora vitu vyao, hao watu baada ya kufungwa wakaachiwa. Ndio ile raia wanaolia, mtu kaiba mbuzi asubuhi, lakini saa 6 yuko huru na anakuja tena kukukejeli, anakuambia wewe kwamba ulienda kunifungisha, hemu nione sasa niko huru, nini ulichokifanya? Nilikwambia nadhibiti sheria yote hapa. Kwa hiyo ni hatari mojawapo kuwapoteza wawekezaji, lakini sio tu na hilo, moja kwa moja huwa tunaona tunawapoteza waandishi wa habari. Kiungo cha habari hukosa usalama endapo sheria haipo. Lakini kama sheria ipo, wazungu wanajisikia kwenye nchi hiyo kuja kuchota taarifa na wanapata taarifa bila shida. Hilo ni jambo jingine. Lakini raia, sheria inapokosa kwenye nchi, raia hushindwa kuishi nchini kwake. Raia huadhimia akaishi au jirani pale Uganda. Au wewe utaona kwamba Rwanda ni adui, Uganda ni adui, lakini endapo sheria itapotea nchini, raia yuko ridhaa kutoka na kwenda kuishi Rwanda pale anapojisikia kwamba hapa niko sawa, hamna bugza yoyote. Mpaka wengine wanatoka wanaenda kuishi ughaibuni kwa kuangalia kwamba ni sehemu gani ambako kiungo cha sheria cha kati, uti wa mgongo wa taifa unakaa vizuri, naweza kulindwa na mali yangu. Hemu angalia watoto wa Bwana Mobutu leo huwa wanasamba na huu utajiri wa Kinshasa kwa swala la kwamba hapo ulipojenga hii hoteli ni mali ya baba yetu. Lakini jamaa anasema kwamba kama mlinikula kipindi kile, lakini leo sitokubali kwa sababu madaraka mengine ndo yameingia. Anajivunia kwamba kesi yangu hii itapata muafaka na Bwana Constant Mutamba aache na alishughulikia, sio kwamba samaki wakubwa waendelee kuwameza samaki wadogo, lakini sheria ndiyo iamue. Kama we ni mkubwa unabwagwa chini, unapigwa mweleka na mtoto mdogo ambaye sheria imegundua kwamba yeye ndiye anayefaa kupewa kitu fulani, basi na apewe. Raia hufurahia nchi hiyo, wawekezaji hufurahia nchi hiyo, lakini vile vile waandishi wa habari huwa wanafurahia nchi hiyo.
Hayo ni mambo muhimu ya kuangalia kwa habari ya sheria. Raia ana mashamba mengi na ni vurugu ambazo zinakuja mara kwa mara. Mara shamba yangu wamechukua, mara tajiri alikuja akasema naomba mniuzie eneo hili lote, wakamuuzia, lakini kumbe wamemuuzia mali ya raia ambao hawana uwezo wa kwenda kustaki, hawana uwezo wa kwenda kutoa rushwa kwa wale majaji, na wakageuza wakapindua sheria. Imetokea sana, watu wanaona, mpaka wengine huwa wanachukuliwa wake wakiona kwa macho hivi. Kwa hiyo kiungo kama hiki, mtoto mdogo huyu ambaye ameingia Constant Mutamba, nilivyomfuata akiwa Kisangani jioni ya leo, nimemfuata naona kwamba ana pointi, huyu ni mtu ambaye atafaa, na kama kweli kweli atasimamia haya anayotuambia. Lakini nitamuomba kitu kimoja, naamini yuko kwenu Iyamba Lyetú TV huwa wanawasikia sana, serikali huwa inafuatilia mambo yenu. Kama watanisikia Bwana Constant Mutamba, nitamuomba kitu kimoja, afuate mfano wa Bwana Magufuli. Tumuone akienda anatumbua watu mpaka mengine ayafanye hadharani. Hemu kwa mfano, ngoja uangalie alivyofanya Bwana Magufuli hapo chini.
Kushughulikia ishu yake. Sasa kwa sababu ya haya bado hajajirekebisha, ninamsimamisha kazi kuanzia leo. Huko aliko andikiwe barua kwamba hana kazi ya kuwa mkurugenzi wa hapa Igunga. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uongozi wa Igunga, mkae mteue mtu ambaye ana nidhamu, ambaye hata dhulumu watu, aanze kukaimu wakati napanga mipango ya kumteua mkurugenzi mwingine wa kuja hapa atakayeendana na kasi yangu. Igunga oye! Igunga oye! Kwa hiyo huyu anaitwa ndugu nani? Haya, Revocatus Kuhuri sio mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga kuanzia sasa hivi saa 6 kasoro dakika 10. Igunga oye! Ndugu zangu, tuchape kazi. Atakaye kuja, hakuna kudhulumu watu, hakuna kuchukua mashamba.
Bwana Magufuli umemfuata hapo. Yeye hakuangalia kwamba ulimaliza chuo sehemu gani au sehemu gani. Yeye anaangalia raia mmemnyongea wapi, na anakutumbua, anakufuta kazi papo hapo. Lakini kuna video yake nyingine amesema jambo jema kabisa kwamba sitoishia tu kukutumbua, sitoishia tu kukufuta kazi, lakini baada ya hapo serikali, kiungo cha sheria kitakufuatilia na kuangalia mali yako ulipateje, kuangalia hili lingine umekuweje tajiri ndani ya siku 4-5. Nikitoka Bukavu na shuka Uvira, kuna vijana wamemiliki magari ndani ya miezi michache, mtu anakuwa na gari kwa sababu ametumika tu pale kwenye DGM. Sasa jiulize, una mshahara gani uliupokea wewe mpaka uwe na gari leo? Ni mali ya uwizi. Wanapora pale kwenye mipaka, wanapitisha vitu ambavyo haviwezi kupita kwa sababu ameachiwa dola 1000, kwa sababu ukaachiwa dola 200, kwa sababu ukaachiwa dola 50. Kwenye bandari hizi Magufuli alienda kugundua kwamba kumbe kwenye bandari kulitakiwa kuingia mamilioni ya hela. Kwa hiyo kiungo cha kati, uti wa mgongo, ambaye ndio jicho kama nini, kama sheria ikisimama sawa, nchi huingiza hela nyingi na ambazo zilikuwa zitazamiwi. Lakini kikiungo kikifa, basi mtapoteza pesa, basi mtakuwa ninyi si tajiri. Kwa hiyo utajiri unaletwa vile vile na huyu kiungo wa kati wa serikali ambaye ni waziri wa mambo ya nini, waziri wa sheria. Hemu angalia alivyoenda bandarini Bwana Joseph Pombe Magufuli, Akaenda kukuta kwamba kumbe kuna makontena na makontena, mizigo na mizigo inapita bila kutozwa na serikali. Lakini sio tu kwamba watozwi, wale jamaa wanatoa hela ila zinaenda mifukoni mwa jamaa wawili watatu. Pesa za umma zinakula watu wawili watatu. Na bwana Constant Mutamba anasema kwamba amefungua, jambo ambalo nimelipenda, amefungua sasa mahakama ya kifedha, yani parquet financier. Na hii parquet financier ina maana watu wote waliokula mihela ya serikali visivyo wanakwenda kustakiwa, na ameahidi kwamba mutaona wakisamba aiza kusambishwa hadharani. Unaona bwana mwandishi amesema tena jambo hili kwamba muangalie tangu alivyoingia na mwezi mmoja, anasema maamuzi kukata maneno. Kuna maneno mengine yatakuwa yanakatwa hadharani kwenye mitabendi ya TV, watu wanafuata, na wale raia ambao watakuwa na uwezo wa kwenda watafika pale wakute mambo yanakatwa haswa ya kijeshi. Anasema tangu nchi iwe nchi hijawahi kutokea, lakini yeye majuzi hapa wameanza kukata mambo hadhara, kila mtu aone na angalie huyu jeshi ndo kashindwa na ahukumiwe. Jambo jema kabisa hili nimelipenda. Na anasema kwamba hiyo sheria, kuna sheria ambazo amependekeza ili kumwezesha kufanya kazi vizuri, bali anasubiri mwezi wa 9 kwenye kikao waangalie kama zitapitishwa, maana yeye anatoa pendekezo, kikao kinakuja kikipitisha, basi atakuwa na nguvu nzuri ya kuendelea mbele. Lakini kuna watu wengine rushwa inaendelea kwa sababu ya kutokulipwa mishahara yao. Kama mwanajeshi alipwi mshahara, unafikiri wakimpa bata ataacha kupindisha maneno? Hamna. Kwa hiyo kama mishahara itakuwa inawafikia watu, sio watu wawili wamekula mishahara ya watu wote, litafuatiliwa, maana mshahara ukikaa sawa na vyenyewe huwa vinapunguza rushwa. Hilo ameliweka vizuri kabisa, nimependa. Na amesema kwamba rais amemwagiza ndani ya miezi 3 atakuja kukaguliwa, waangalie kazi yake inaendeleeje. Na sio ajabu akimkuta hajaendelea sawa akasimamishwa na kuteua mtu mwingine. Hii inaonesha rais ana uchungu wa kiungo hichi gisi kilivyokufa. Hapa tungilikuwa tuko mbele za umati, tungiliomba raia wapige makofi kwa ajili ya kauli hizi za rais wetu ambaye kiungo chake uti wa mgongo umeenda kusimama, wanaenda kupata tiba kupitia bwana Constant Mutamba. Jugement public nimeipenda, itakuwa sawa kabisa hii. Ya, hii itakuwa vizuri na jambo hili litafurahisha raia. Kwa hiyo sheria zisimamiwe, na amesema kwamba mtu wa kwanza kustakiwa kwake ni bwana Kagame, lakini vile vile na wale wote walihusika na mauaji na leo wapo katika jeshi, na yeye ni mmoja kati ya waathirika, kati ya wahanga wa kivita, maana wao kipindi bado ana miaka 15 ana mambo aliyoyaona yalipita kwao, ndugu zake wamoja walifariki, lakini waliowaua kiolela raia hivi wanatembea afu wanakula mishahara ya serikali, inatakiwa wafuatiliwe. Kwa hiyo kiungo hiki kikisimama sawa, nasema mambo matatu manne huwa yanaongezeka. Jambo la kwanza, watu raia hujisikia huru kukaa kwao na kufurahia serikali. Jambo lingine ni kwamba wawekezaji huwa wanakuja wanajisikia amani kuja kuwekeza. Jambo linalofuata ni kwamba pesa huongezeka, pesa serikali kwenye mfuko wake huwa kunaongezeka, kwa sababu sheria ikisimama vizuri kule kuiba hela huwa kunapungua.
Licha kwamba hatuwezi kupunguza kwa pasenti 100%, lakini inapunguza kiasi hicho. Alafu na ule uonevu kwenye nchi huo unapotea, wa wamoja kujisikia kwamba nitafanya lolote, hauna kwa kunipeleka. Hayo ni mambo ambayo nimeyafurahia bwana, kwa sababu nchi ikiweza kumpata mwanaume kama huyu jambo litakuwa sawa. Kwa hiyo tutazamie hata mawaziri wengine kufutwa na wengine kufungwa na wengine kuhukumiwa hata vifo vya kifungo cha kifo, wakapata adhabu zao. Ni hayo nitaka nikuambie kwamba tumefurahi Kisangani. Bwana Constant Mutamba amejibu vizuri wakati alipokuwa anahojiwa, na hili litaipa taifa tumaini kubwa kwamba tumepata mwanaume. Lakini amesema jambo jingine kwamba zamani watu walikuwa wajui mtoto wangu kafungwa mahala gani, lakini hivi sasa ukipanda kwenye mita bendi, wamefungua site web tayari unaweza kumtrack kujua mtu wako alifungwa, alikuwa kwenye gereza la Lubumbashi, lakini yuko wapi. Utakwambia kwamba amehamishwa, yupo kwenye gereza la Kisangani tangu tarehe 2. Sio kwamba mtoto wetu hatujui yuko wapi. Una uwezo wa kutrack na kujua ndugu yako leo amehamishwa na yuko kwenye gereza kadhaa. Lakini vile vile kiungo hicho, tovuti hiyo itakusaidia kujua tuna wafungwa wangapi kwenye prison Makala leo, tuna wafungwa wangapi pale Goma, tuna wafungwa wangapi Kisangani, Bandundu tuna wangapi, Kasai tuna wangapi, Kalemi tuna wangapi. Kwa hiyo hamna tena haja ya kuhangaika, ameshaweka hiyo, ni unaingia. Lakini vile vile raia yeyote yule atakuwa na uhuru wa kuweza kuripoti serikali habari ambazo zimetokea pale kwao. Ulikuwa unatembea usiku, mwanajeshi kakushika, alafu anataka kumwachia 200. Hiyo 200 utakaomwachia, je, itaenda kwenye mfuko wa serikali au ndio itampa kuvuta bangi na kununua pombe? Kwa hiyo watu wote kama hawa watashughulikiwa. Naamini umenisikia mtangazaji wa Iyamba. Asante sana bwana.